Nipata eh? Saidi Chino.
Oa.
Inakuwaje Bulldog?
Kama kawaida mwanangu.
Eh bwana, mimi niambie kwanza jina la Saidi Chino likoaje? Yaani kwa nini Saidi Chino?
Saidi Chino, jina la Chino ni jina la jimu ambalo imenikuza, imenilea, Chino Boxing Club.
Chino Boxing eh?
Ya, na jina la Chino ni jina la kocha wangu.
Last time tulikuona Marekani bwana na ulipambana lakini ulipoteza, si ndio?
Ya, nilipoteza kwa point.
Kwa point ulijitahidi sana na hata baadhi ya watu ambao walizungumzia ile pambano kule walisema kweli umepambana, umevuka boda, umeenda umefanya kitu. Kuna situation sasa hivi ya mabondia wengi wanaoenda nje wamekuwa wakipigwa, lakini licha tu ya kupigwa kuna hizi kwamba kuuza mapambano mara inatokea, even stories drama zinakuwa nyingi. Wewe kwenye mchezo wa boxing kwanza kuuza mapambano kwa sababu ya pesa, hii kwako imekaaje? Yaani unaweza kuona ni jambo sahihi kwa mtu anataka kuvuka?
Hiyo ni situation ambayo huwa inatokea kwenye boxing, lakini inategemeana na wewe una future gani kwenye ngumi. Unajua kuna watu wengine kwamba wanafanya ngumi kibiashara. Sawa, ni ngumi tunacheza ngumi ili kutafuta kipato na kuendesha maisha yetu, lakini pia lazima ujue kabisa kwa kali yangu mimi ndoto zangu nije kuwa nane. Kuna watu ambao wameahidi yani kwenye ndoto zao lazima waje kuwa mabingwa wa dunia na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ushaweka malengo kwamba siku moja nitakuja kuwa bingwa wa dunia, huwezi kuuza mechi.
Kwa Saidi Chino unataka kuniambia hata wanavyouza mechi si link huwa zinashuka pia au mnauza tu mechi ambazo zisizokuwa na mkanda labda?
Hamna mechi unauza, yani mtu anaweza akauza mechi yoyote iwe ya ubingwa au sio ya ubingwa, mtu anaweza akauza ili mradi kuangalia pesa tu kwamba anaweza akauza rekodi yake.
Whatever, yeye anaangalia pay tu.
Lakini kwa upande wangu mimi niko kama na ndoto za kuja kuwa bingwa siku moja, siwezi kuuza rekodi yangu kwa sababu napata tabu na taabika kuitafuta rekodi yangu. Kwa hiyo ni bora nipoteze fight kama hivi, napoteza fight kwa point, lakini kila mtu kaona.
Sasa kibongo bongo, Mwakinyo ametoka kupigana juzi, nadhani pambano ulishuhudia bwana, si ndio?
Ya, pambano nilishuhudia na nilikuwepo siku ile.
Na sasa inasemekana kwamba Nigeria alichukua kibunda akapita nacho bwana, ndio maana mambo yakawa vile. Ni kweli kwa macho yako ya kiubingwa, umeshawahi kupigana ukashinda, umeshawahi kupigana ukashindwa. Jinsi walivyokuwa wanapigana ulikuwa unaliona jambo hilo kwamba mbona kama kapangwa, ulikuwa unaliona
Kuhusu swala la kibunda hapana, hizo zitakuwa ni propaganda tu, ila kwa mimi nilivyoiangalia ile fight ya kwamba yule bondia alikutana na ngumi kali, alikutana na left hook au right hook, kitu kama hicho. Kuna ngumi kali alikutana nayo na alikutana na left hook ya kidevu akashindwa kuendelea.
maeneo ya shingo hivi. Sasa mabondia wenzie kama wakina Ibrahim Classic wanazungumza kwamba pambano hivi, pambano hivi. Dullah Mbabe alikadhalika pia bingwa wa Morogoro kule naye anazungumza hivyo hivyo. How come? Yani wewe unachukuliaje bondia kama wakubwa kama hao wanazungumziana vibaya wakati anaona kabisa mtu kapigana kashindwa? Kwako wewe unaweza kusemaje?
Kwa upande wangu mimi siwezi kuzungumza lolote kwa sababu kila mtu ana mtizamo wake. So unajua hizi ngumi kila mtu ana jicho lake. Yaani mimi nataka nimeona tofauti na mtu mwingine kaona tofauti, ila kwa mimi nilivyoona kwamba bondia alikutana na punch. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana kuhusu swala hilo kwa sababu yule aliokuwa anapigana alikuwa ndani ya ringi, ndio alikuwa anajua nini alikifeel, labda akaamua kuachia ile fight, ila zungumzia sana.
Wewe uliwahi kukutana na ngumi kama ile yani, labda yenye ujazo kama ule Afrika, uliwahi?
Inategemea na uvumilivu wa mtu. Kuna mtu ana uvumilivu, kuna mtu hana uvumilivu.
Sasa ushaamua kupigana, Bull, hem tuambie vizuri. Ushaamua kupigana, why unakuwa huna uvumilivu? Makonde si lazima arushwe hata 900,000 usoni, lakini yakiingia hata 100,000 yeye si unajua. Sasa inakuwaje una uvumilivu naye ni bondia?
Sijajua, labda inaweza kuwa maandalizi pia, inaweza labda maandalizi yake hayakuwa vizuri, na ndio maana labda unajua kuna mtu anaweza kapewa mechi labda wiki mbili tatu, kaenda kucheza kwa ajili ya tamaa, lakini alikuwa hayuko sawa, vitu kama hivyo.
Na kujipanga wewe unajipanga muda gani ili kuingia kwenye pambano jingine? Kutoka pambano mpaka pambano, wewe unajipanga muda gani?
At least miezi mitatu. Miezi mitatu kama niko camp naweza kucheza mechi, ila kama nafanya mazoezi na kurudi camp naweza kucheza hata mechi mbili mfululizo. Baada ya miezi miwili mitatu karudia kucheza fight, ila kama sipo camp lazima unanipa fight, lazima unipe miezi mitatu ya maandalizi.
Eh bwana, 26 hii hapa hii. Hem tuambie ndugu yangu, tutaweza kukuona kwenye hivi karibuni au katikati ya mwaka au mwishoni kwenye pambano ukiwa kwenye ulingo?
Amena sasa hivi huu 2026 wategemea mambo makubwa sana.
Mashabiki zako, hebu ongea na mashabiki sasa.
2026 mashabiki zangu wategemea vitu vingi sana. Kwanza nimeimprove vitu vingi kwa sababu nimekaa kempu tofauti na makocha wangu tu hapa hapa ndani, pia nimekaa kempu Marekani. Kwa kuna vitu vingi nimebadilisha kwa sababu nimekaa karibia miezi mitatu minne Marekani. Kwa kuna vitu vipi ambavyo nimekuja navyo. Kwa hiyo mashabiki zangu wategemea mambo makubwa sana.
Hivi pale Marekani kuna tofauti gani kwenye gym za Marekani za boxing na gym za huku? Kuna tofauti gani? Nakumbuka pia Mwakinyo aliwahi kulowea kule akakaa zaidi ya miezi 6 Marekani, alikuwa anafanya kule mazoezi, lakini sasa hivi yuko ndani hapa. Kuna utofauti gani ambao wewe umeuona sasa kwa kuelekeza ambao hawajawahi kufika kule?
Wenzetu wametuzidi sana vifaa, alafu pia na techniques, na pia kingine wanaanza kucheza ngumi wakiwa wadogo. Kwa hiyo kipaji kinakuzwa Toka akiwa mdogo mtu anakulia kwenye mazingira ya ngumi. Unaweza kuona mfano kama Abdulrahman Mason. Ni mdogo, ana miaka 21, mimi mwenyewe mdogo wangu, lakini sasa hivi ni bingwa wa dunia, bingwa WBO World. Kwa sababu gani? Kakulia katika academy za boxing, kwa vitu kama hivyo. Vitu ambavyo kwa upande wetu sisi huku upande wa East Africa, kwetu sisi bado Tanzania, kwamba wazazi wengi wanaamini sana kwenye elimu.
Watu wanafanya ugomvi utotoni, baadaye ndio wanaingia kwenye profession.
Yeah. Yani wazazi wengi sana wanaamini kwenye elimu, lakini haiko hivyo. Kama unamwona mtoto ana talent fulani, sawa, elimu ipo. Kwa wenzetu iko tofauti. Yani unaona kama mtoto ana talent labda ya mpira ya boxing, anapelekwa moja kwa moja direct kwenye shule ya vipaji. Kwa hiyo kwamba haya masuala ya shule, mtu anafundishwa international language ili mradi aweze kubadilisha na lugha tu. Kama ni Mexico ajue Kiingereza kwa sababu ndio lugha ya biashara. Yeah.
Sasa kuna mtu anaamini labda utofauti ulikuwa labda gym. Kule bwana, huku bwana mnanyanyua, mnajaza simenti kwenye makopo na nini, mnanyanyua vyuma, basi huku unakuta kina kilo 70, huku kilo 20. Kwa hiyo vitu haviko balance, ndio maana mabondia ndani hapa hamna kitu hivyo, lakini kule kuna vitu vyenyewe vimekaa kabisa, yani vimepimwa. Hiyo kuna situation kama hiyo mtaani, mimi najua ipo, sababu mwenyewe nishakutana nayo.
Unajua kwa kuhusu vifaa wa Marekani sio wametuzidi mbali sana, kwa sababu Marekani, ukizungumzia Marekani unazungumzia taifa kubwa sana hususan kwenye swala zima la boxing, kwa sababu ndo mchezo wao pendwa.
Hiyo nayo vipi?
Ukitoa basketball, mchezo wao pendwa ni boxing. Kwa hiyo lazima watuzidi mbali sana, wametuzidi mbali toka miaka mingi, kwa sababu sisi wenyewe tunakaa tunaangalia boxing, lakini kuna watu ambao vinara sisi tunawaangalia.
Kama kuna vifaa gani kwa mfano hamna? Bull, tuambie ukweli, vifaa gani ambavyo hamna ambavyo hapa havipatikani
Vifaa vingi sana ambavyo kama anasema nianza kuviorodhesha hapa sasa hivi itakuwa kipengele. Vifaa vingi sana wametuzidi, afu kingine wametuzidi sana techniques. Wana makocha wengi ambao yani wana skills nyingi sana kuliko yani wanatengenezwa sana akili. So unajua unaweza kuliko yani wanatengenezwa sana akili, kwa unaweza kutoka huko na nguvu zako ukakurupuka, yani mtu akakupiga counter hapo hapo kamaliza fight.
kuliko mwili? Kwa hiyo kwenye ukubwa wa technique ndio anadili nayo, yaani namna ya kumpiga mtu hata kama amekuzidi uwezo wa punch.
Wanatengenezwa sana nguvu, wanatengenezwa sana techniques. Hicho ndio kitu ambacho wametuzidi na nilichokiona kwa upande wangu.
Sasa walimu wanakusikiliza pia. Tayari wewe kama bondia umeshafanya mabadiliko gani sasa baada ya kujua uko Tanzania sasa hivi? Unavyokuwa una train unazingatia nini? Yani mwalimu wa aina gani?
Kuna vitu vingi ambavyo naweza nikazingatia. Kwanza fitness, inabidi tutengeneze fitness ya kutosha. Pili, techniques ziwe nyingi sana. Alafu swala kubwa ambalo nimeimprove kwa wenzetu, begi, punching bag ni moja ya zoezi lao kubwa sana, tofauti na sisi tunaweza kuingia gym labda mtu anapiga begi round 6 7, lakini punching bag ni bonge moja la zoezi. Yeah.
Punching bag ni, kuna wengine hawajui jina la Kiingereza hilo. Punching bag ni ile.
Ile begi ambalo watu wanapiga piga ngumi, unaona wanapiga piga, ile ndio inaitwa punching bag.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana. Kama una la kumalizia pia itakuwa unyama.
Ambe sina lolote la kuambia zaidi ya kuambia kwamba 2026 wanangu, Bulldog mbwa mkali mnyororo mbovu.
Mwisho wa raundi ya nne.
Bwana, wategemee makubwa sana.
Shukrani sana.
Mwisho wa raundi ya nne
Saluti.
Poa.
imemalizika. Endelee kutambua uwepo wa.